Mapenzi matamu, ukimpenda anakupenda, jamani matamu.
Yeah, mambo ni aje wadau, hope mpo vyema kabisa na mnaendelea kufanya vizuri kwenye chochote kile ambacho kwa muda huu mtakuwa mmetingwa nacho. Tunaelekea kwenye Christmas, it is holiday season, lakini pia ni muda wa kuenjoy na kupata raha. Niwatakie tu heri ya Christmas na mwaka mpya in advance kwenu. Wafuatiliaji wangu hapa, support yenu means a lot to me na washukuru sana. Sasa niwasogezea story ya Abby Chami na Rayvanny ambao wameonekana kuwa kwenye dimbwi zito la kimahaba na imewavuruga watu wengi, especially kwa sababu ya image ambayo tumezoea kumportray nayo huyu mtoto, huyu mrembo, huyu mwanamuziki Abby Chami. Wengi tumekuwa tukimuona kama mlokole fulani, so hizi mambo za kujibebisha, kujiseksisha, design fulani kama imekuwa mapya sana kwa watu wengi, na ndio maana imeibua stori za hapa na pale kwa social media, mpaka Juma Lokole akashindwa kujizuia naye akajikuta akishare kile ambacho kimeendelea kwa Abby Chami na Rayvanny. Kisha akasema kumekucha walimwengu, mvua hizi jamani, anasema mvua ndo zinafanya mambo yamekuwa kama hivi. Lakini pia akamalizia kwa kusema Abby amekuwa mkaguzi wa studio za watu. Ni swali analiuliza, alafu likapelekea story mob kwa social media. Lakini pia hili sio tukio la kwanza la Abby kuonekana amejiseksisha. Remember, alionekana pia na Diamond Platnumz kwenye moja ya party ambayo Diamond Platnumz alihold pale nyumbani kwake, alafu Abby Chami akawa moja kati ambao alikuwa invited pale na akaonekana kuwa kwenye mahaba mazito na Diamond Platnumz, na watu wakaanza kumhusisha Diamond Platnumz na Abby Chami kwenye bifu ambalo limekuwa likiendelea kati ya Diamond Platnumz na Harmonize. Sasa baada ya hiki ambacho kimetokea kati ya Rayvanny na Abby Chami, comment za waja zimetiririka kwa wingi sana na ndizo nazokwenda kukusomea, lakini pia muda huo huo hata wewe unayo fursa ya kufanya hivyo kupitia hapo chini kwenye box la maoni, na nakuhakikishia napita hapo kusikia mtizamo wako kwenye hili. Moja kwa moja twende kwenye comments. Kuna huyu amecheka akisema jamani, mlokole amegeuka kituko. Ehe, kuna mwingine pia anasema huyu binti si ndio yule aliyekuwa akisema ukitaka kusonga ugali unaweka Blue Band, chumvi, limao pamoja na mafuta. Na namuulizia cause kuna clip ya video ambayo aliwahi kufanya interview na ikatrend sana, alizungumza namna ya kuandaa ugali alafu watu wakaona kama ana active fulani hivi. Lakini pia kuna mwingine amesema mwacheni mtoto wa Yesu yuko kwenye mapito ya makuzi, mnataka kumchamba wakati sio mgeni wa sana kwa umri wake, umaarufu na uwezo alionao, watu tushamvaa Jesus daughter tayari, yani sisi. Huyo kasema hivyo. Lakini pia kuna mwingine hivi, haka kabinti sikalikuwa kameokoka jamani. Wengi wanaitilia mashaka imani ya Abby Chami baada ya kuonekana design fulani kama Redly amecharuka fulani hivi. Kuna huyu yeye ametia neno akisema ushoga unakwenda kufa. Unajua ushoga na nani? Ushoga na Paula ambaye inajulikana wazi ni moja kati ya watu wa karibu sana wa Abby Chami, lakini pia since Paula ameshatoka kimapenzi na Rayvanny, so watu wanaamini hiki ambacho kimeonekana kwa Rayvanny na Abby Chami huenda kikaleta dosari kati ya Abby na Paula. Kuna mwingine hapa anasema du, kiuno chenyewe sasa kimezunguka kama feni za twanga pepeta. Sasa huyu anasema kiuno cha Abby kakielewa vile namna kinazunguka na vitu kama hizo. Lakini hapa pia kuna mwingine anasema hasa hapa huyu Mnyakyusa ndo kapata mke, aka ni ka wife material kabisa, hata kilomita hazisomi sana. Sasa huyu anasema Rayvanny na Abby Chami wanaendana hivi. Kuna mwingine anasema hichi kitoto kama kimaraya. Oho, watu wana maneno. Kuna mwingine anasema Juma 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 na kuita mara nyingi nyingi, naomba tumuache Zuzu Wahidi wewe.
Sijui kamaanisha nini. Lakini pia hapa kuna mwingine yeye ametia neno akisema huyu mtoto maraya wa Kikuyu anapenda kuliwa. Hapana kwa kweli. Kuna mwingine bado kabinti kadogo sijui kanini kanatumia nguvu kubwa. Watu wanaona kama Abby Chams anatumia nguvu kubwa sana kuipata Femi, na yote ni kwa sababu she is desperate. Diamond Platnumz aliwahi kujisemea bitch is dying for Femi. Kuna mwingine sema hivi, mnajua kama nilipitia caption zako nisome, sometimes huwa nacheka hapo kwenye mvua hizi na hiyo uno ya bidada. Huyo anamwambia Juma sasa kwamba akipitiaga caption zake zinafanya cheke. Lakini pia kuna kusema Abigaili sasa hivi kesha kuwa shamba la Wasafi ka I respected her so much but now ka. Huyo anasema amegeuka jamvi la Wasafi. Kuna mwingine sema hewe ogopa. Anasema ogope, lakini pia kuna sema huyu anapaswa atumike sana mpaka apate akili. Lakini kuna mwingine anasema huyu binti ndo kaanza kuvaa cheni za kiunoni, Shusho angesimamia tu huyu mtoto. Oho. Kuna mwingine hapa anasema mizagamuo inaandaliwa, lakini kunasema alafu ni rafiki wa anko wetu. Sasa huyo pia anazungumzia urafiki uliopo kati ya Paula na Abby Chams, akiwa anatilia mashaka hicho kitu akidai kitaharibu kabisa reputation ya Abby Chams, lakini pia ukaribu huenda ukatoweka. Anyway, comment za wadau zipo mingi sana kwa social media, ila kwa ufinyu wa muda naomba niishie kwenye hiyo, lakini pia wakati huo huo nitumie fursa hii ambayo nimeipata kukusihi na kukukumbusha wewe uliyetenga muda wako kupita hapa kunifuatilia mimi. Yes, nafurahi na kukushukuru sana kwa support ambayo umekuwa ukinipa, kwa sababu inanipa nguvu ya kurejea hapa kuhakikisha na kujuza tena pia wewe ukae ukiyajua yote yaliyojiri. Sasa ili uwe wa kwanza kujua kila kitu, kitu ambacho nitakusihi ukifanye mpenzi mtazamaji sio chengine ila tu ni wewe kuchagua kubaki na mimi hapa hapa. Ukiendelea kusubscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa mwanzo kabisa kupata taarifa kwa chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unafahamu fika utakapofanya hivyo mimi nitakwambia umetisha sana kufanya. Kwa hiyo machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Na kupenda mno na kuthamini sana, ingawa tu ndo hivyo kwa hivi sasa mimi sina jambo lingine ambalo ningelishare na wewe zaidi ya kukuaga nikisema kwa heri.